Kidogo wakaja. Walipokuja, aise, unajua saa nyingine ukiona ngozi nyeupe inaleta hali nyingine fulani, kuheshimu na kuona kwamba wao ndio wamebarikiwa zaidi. Si kweli. Tumebarikiwa sana sana tukijua kusimama katika zile baraka za Mungu. Tukawaacha wakafanya huduma, walipomaliza tukatoka Wamasai. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kanisa haina mchanganyo, ni porini sana kule, lakini tukatoka na sadaka zetu za Injili, sadaka zetu za kawaida, tukatoa kikamilifu. Unajua tulipotoa tumemaliza tu, tukaweka kwenye bahasha. Mchungaji akawaita wale watumishi pale madhabahuni kwamba na ninyi mmetubariki kwa neno na sisi tunawabariki kwa njia ya matoleo. Unajua walisema haijawahi kutokea katika maisha ya huduma yao kitu kama hicho. Unajua walishangaa, bado wanazungumzia kama jambo la kihistoria. Lakini nikwambie kitu, baada ya kufanya hivyo mbingu zilifunguka, kaskazini ilitema, kusini ilitema, mashariki na magharibi, si kwa kupitia tu kule nje, lakini hata kwa kupitia ndani. Tulishangaa kitu kimoja, tulikuwa tunatembea kwenye pori fulani, alafu tunaenda kuchota maji mwendo wa masaa 6. Bwana asifiwe. Ina maana kwamba unapofanya kitu kwa nia, Mungu yupo na anafanya. Sasa ni hivi, nikaingia ibadani leo nikashangaa, kuna flavor kidogo, wanakwaya wamejitahidi sana, lakini kuna ka flavor. Ila aliyokuwa ananiambia ile bibi, hii flavor imekolea. Bwana atusaidie. Kuna ka flavor kadogo kamepungua. Lakini ninajua kwamba hapo ulipo tayari Mungu ameshakutumia, umejiandaa kutoka nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini kabla ya kuingia katika fungu la 10, sadaka za kawaida na sadaka za Injili. Sadaka ya Injili tunatoa. Unaona hapo kuna upepo mzuri, hii imefanywa na sadaka ya Injili. Unaona panapendeza, vyombo vipo, hii inafanywa na sadaka ya Injili. Tuna mzee wetu mmoja ambaye alikuwa ICU, lakini kwa neema ya Mungu ameshatoka, ni mzima. Inafanywa na ile sadaka yako ya Injili. Utakapofika mbinguni umemkopesha Mungu, utakuta kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inafanya kazi kwa uhakika. Na mpaka hapa tulipo tuna mategemeo, sio siku nyingi hatutakanyaga tena hii sakafu ya uchafu, kanyaga mahali panapofaa. Ni sadaka yako unayomtolea Mungu, inamtumikia Mungu. Bwana atusaidie. Lakini nikafikiri kwamba tutafanya nini? Jerusalem si watu wa kawaida. Sema amen. Hebu piga piga kifua, sema mimi si mtu wa kawaida. Unajua rafiki yangu Mama Denisi siku moja akaniambia, mama mchungaji, dada, mimi nataka tufanye kitu, hebu nielekeze mahali. Nikamwelekeza kule Namanga porini porini sana. Nilipomwelekeza Bwana akaenda akamimina sakafu kanisani. Hakujua ni mchungaji yupi, hakujua ni kanisa gani, lakini hivi dada anasema uongo ama kweli?
Ni kweli, ulitoa mifuko mitano.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoa mifuko mitano, aisee, na mimi nikaingia mgongoni kwake, tukakamilisha kazi. Ili nitakapofika kwa baba, aisee, nikute zile sadaka zangu. Bwana asifiwe. Wakati tunajiandaa kwenda kutoa sadaka, si ulishaandaa? Wakati tunajiandaa, hebu naomba leo, Bwana asifiwe. Hebu sema leo. Hebu sema leo. Hebu sema basi kwa furaha, leo ni siku yangu ya kumuona Bwana. Siku yangu ya kubarikiwa tena kwa viwango vya juu. Hebu naomba siku ya leo, mchungaji tutamuona baadaye, lakini naomba tumuone saa hii. Hebu naomba tu nimsimamishe. Ni mfalme, ni mtu mkubwa, ni mtu wa maana, ni baba yetu, ni mheshimiwa, lakini naomba kwa heshima kabisa, hebu nimsumbue tu asimame leo kidogo tu. Utaangalia hapa kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sio nakuuliza kama amevaa vizuri, maana mimi si mke mvivu. Kwa kweli mimi si mvivu. Bwana asifiwe. Anapendeza apendezi? Haya, unafikiri namuita nani tena? Namuita kijana ambaye ni nani? Aha, basi kwa heshima hiyo nimuinue mzee wa kanisa. Hebu wasimame karibu. Leo Leo mambo yapo, sema mambo yapo. Nyanyue AJ Plus. Kaa karibu na naona pande zote, pande zote hashikiki. Wewe jaribu kufanya jambo. Pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Piga basi makofi. Hey. Alafu ngoja nikwambie, ana mzaliwa wake ambaye wanafanana kweli. Nilikuwa naambiwa Meeki, wewe unabeba wapi mtoto wa watu? Naenda kliniki naambiwa Meeki, unabeba wapi mtoto wa? Hebu naye akaribie hapo. Andaa sadaka yako pale ulipo, anza kujiandaa, mambo mema yanakuja. Ehe. Jamani, ni watu wangapi hao? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nisiwe wa nyuma. Na mimi nimo, ni mke wake, si ndio jamani? Tumefika watu wangapi? Leo nahitaji tupate flavor ya kwaya. Sema ipatikane nini? Ipatikane flavor ya kwaya. Bwana asifiwe. Na mimi hebu niulize tu swali. Unajua tulifundishwa Jerusalem kuweka akiba, kweli si kweli? Lakini mimi leo kwa kuhitaji tu ile flavor iwepo Jumapili, aisee, nitaenda kuangalia akiba yangu. Jamani, mimi nitatoa 200,000. Naomba katikati yetu kama kuna ambaye wiki hii hataweza kutoa 200,000 kwa ajili ya keyboard, hebu naomba inue mkono na Mungu awabariki. Wamenyamaza kimya. Kuna laki ngapi hapa? Kuna 1,000,000 eh? Jamani, mchungaji anasemaga wakati anabariki ndoa, kama akiuliza kuna mwenye neno, wakinyamaza anasema kimya milele. Na mimi nasema jamani, wana praise keyboard kimefanya nini? Kuanzia leo jamani, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Aisee, leo naenda kuchungulia kwenye akiba yangu kwa kweli. Leo ndio nalipa. Nani anapokea? Ni AJ, ni wewe pamoja na Mabele. Wakurugenzi, Mungu awabariki. Sasa sikia, tumemaliza. Si mmeshatoka huko? Wewe kama utaguswa wewe, shauri yako. Wewe sema tu ngoja mimi niwe wa nyuma. Ukiwa wa nyuma utabarikiwa. Ukiona vema, hata kama ni shilingi 50,000, hata kama ni 10,000, tuma kwenye kinani ya AJ Plus. Sawa jamani, eh? Utabarikiwa na Jumapili uimbaji hautakuwa kama leo, na Mungu atainuliwa. Sadaka za kawaida tunatoa kama kawaida, lakini sadaka ya pili ni sadaka ya kumtolea Mungu kwa ajili ya Injili. Mimi nilipotoka nyumbani nimejiandaa kabisa, kwa sababu kuna pesa ambayo ni halali na kuna pesa isiyo halali. Mungu wetu hafurahishwi na pesa isiyo halali, vile vichengere ambayo hata nikikupa huwezi ukafanyia kazi. Sadaka yangu naileta mikononi mwako. Umenibariki katika baraka zote za rohoni na za mwilini, nami ninakushukuru kwa sehemu hii ndogo niliyoishikilia, ninaileta kwako kama sadaka ya shukrani kwa jina la Yesu. Naituma sadaka hii kama miale ya moto katikati ya maisha yangu, katikati ya familia yangu, katikati ya chochote nilicho nacho, katikati ya afya yangu, watoto wangu, kwa jina la Yesu. Sadaka yangu, sikia neno hili, ninakutuma, enda kaangamize maadui katikati ya ofisi yangu, katikati ya mipango yangu, na katikati ya chochote ninachokishika kwa jina la Yesu. Sadaka yangu ninakutuma asubuhi ya leo, teketeza mipango ila na kazi zote za adui katika jina la Yesu, na uniletee mafanikio kwa utukufu wa jina la Yesu.
Moja, uwe na moyo msafi ukatende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitaenda kutaja jina langu. Kwa majina naitwa Irene Justin. Naenda kutaja mstari wa moyo, nao nasema Isaya 43 mstari wa 4, nao nasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuthaminiwa,
Jiandae kwa sadaka ya Injili wakiendelea.
kwa sababu hiyo Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Festo, naenda kutaja mstari wa moyo, Zaburi 150 mstari wa 6, nao unasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya.
Kwa majina naitwa Treasure Isaac Liza, nitaenda kutaja mstari Zaburi 71 mstari wa kwanza, nao unasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Kwa majina naitwa Annabel Eric Michael, naenda kutaja mstari wa moyo. Psalms 125, it says, those who
Nimegundua siri, siri yo. Kumbe ujanja bwana ni kuwa na Yesu. Kumbe ujanja bwana ni kuwa na Yesu. Tulipata ajali wengi ukaniokoa. Tulikosa chakula wengi ukanipa chakula. Tulikosa mavazi wengi ukanipa mavazi. Kati wagonjwa umeniponya Baba. Nimeinuka nina nguvu tena. Nimeinuka nikiwa mzima Baba. Wewe ni Baba wa huruma. Leo leo acha nikushukuru Yesu. Leo leo nasema asante Baba. Asante, asante Baba. Asante Baba. Shukurani zangu ni kwako. Ayo Baba, ayo. Asante Baba. Asante Baba. Shukurani zangu ni kwako. Ninasema asante, asante Baba. Asante Baba. Shukurani zangu ni kwako. Ayo Baba, ayo, ayo. Asante Baba. Nasema asante. Shukurani zangu ni kwako.
Mawazo mwingi wa mapenzi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi ni ule moyo wake, ni moyo wa huruma. Yesu, natamani kwako kukujua vyema. Yesu, natamani kwako kukujua vyema, na ya midomo matunda yako nipe nami amani isiyokoma iwe yangu mimi, amani isiyokoma iwe yangu mimi, nitie yako tabia Nishukie juu, jina lako nipe pia, ndilo la upendo, jina lako nipe pia, ndilo la upendo, ndiwa Baba utukufu, Mwana atukuke, na Roho Mtakatifu, Utatu pweke na Roho Mtakatifu, Utatu pweke. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama kama mtumishi chini ya watumwa wa Injili waliotangulia kusimama mbele ya taifa la Israeli wakinena Injili. Nami nashuka chini ya mbawa za Roho Mtakatifu, Roho waliowasaidia wakasimama wakakamilisha kazi duniani. Umetuita katika kazi hii, e Bwana, tuimarishe, tutie nguvu kwa ajili ya kukamilisha kazi duniani. Maana umesema sitawaacha yatima, lakini nitamtuma kwenu Roho Mtakatifu. Yeye atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote. E Roho Mtakatifu, niongoze katika kweli ya neno lako, ili wanao wanaotulia hapa wasikie, wakusikie wewe pekee na wakujue wewe pekee. Mungu mwenye nguvu na uweza ulio katika Kristo Yesu, na mwana pekee aliyetumwa duniani kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Asante kwa sababu hautanipungukia na watu hawa utawashibisha mkate wa uzima. Maana wewe ni mkate uliotolewa na kila amegae ana uzima wa milele. Watoto wako wanaenda kumega leo, na wewe Mungu ujidhihirishe katika maisha yao, ili dunia isiwaweze, lakini kama mashujaa watumwao vitani waende wakawashinde maadui zao, na hata saa utakapokuja tuingie pamoja mbinguni. Nawaweka mikononi mwako na neno lako, nami pia najikabidhi kwako. Kwa Kristo Yesu Masihi nimeomba. Watu wote waseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua heshima hii kutangaza sadaka yenu kwamba leo kwa sadaka yetu ya Injili tumepata 162,000. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Haleluya. Huu ndio moyo wa Mungu duniani, moyo wa kumtumikia, moyo wa kumtolea. Hakuna kitu kinagusa moyo wa Mungu haraka kama matoleo ya mwanadamu akiwa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Heshima ya pili ninaleta kwa wageni wetu. Asante kwa sababu ya familia ya mzee wa kanisa, kijana wangu. Karibuni sana. Asante kwa wageni ambao wametutembelea. Asante kwa wanaoguswa kuungana pamoja na huduma hii ya Jerusalem. Tunawapenda mno. Ibrahim aliwakaribisha malaika bila kujua. Wewe ni malaika wangu siku ya leo. Mgeukie jirani yako kama ni mgeni au mwenyeji, mwambie wewe ni malaika wangu siku ya leo. Haleluya. Na mimi nakusalimu kwa jina la Yesu. Jina langu ni Isaac Laizer. Hebu mwambie jirani yako Isaac Laizer anakusalimu kwa jina la Yesu. Nawe msalimie kwa jina lako akujue. Haleluya. Baada ya hapo nizungumze kwa ajili ya ibada ya siku ya leo iliyotengwa, ibada ya karamu ya mkate wa Mungu. Mkate wa kumegwa. Nani awezaye kufanya haya? Yesu akawaambia, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Mwambie jirani yako, kwa Mungu yote yawezekana. Mwambie kwa sauti, kwa Mungu yote yawezekana. Manake Mungu aliona wana wa Israeli wananung'unika. Wana wa Israeli ni wadhaifu. Wana wa Israeli hawawezi kushinda maadui, maana mbele yao kuna maadui watano.
Jeshi wanalokula nyama na maziwa na asali usiku na mchana. Mbele yao kuna makabila yenye watu warefu ambao Wanefile walienda kuzaliana na Wafilisti. Ndio maana unakuta Goliati anazaliwa jitu la mtu, pande la miraba 8. Si tunahesabu miraba 4 katika ulimwengu wa sasa, lakini katika ulimwengu ule uliopita ilikuwa ni miraba 8. Manake kabila ambao walikuwa wanachanganyikana masokwe, hawakuwa na huruma juu ya wanadamu, ni makabila makorofi. Na ndio walikuwepo Waamoni, walikuwepo Waamori, walikuwepo Wagirgashi, walikuwepo Waperisi. Naam, walikuwepo na watu mashujaa wa Kanaani waliokuwa wamezunguka ule mji uliozaa maziwa na asali, na wakajenga ukuta usioweza kutikiswa. Lakini Mungu akamwambia Musa, njoo, kazi yako imeisha. Akamuinua Joshua. Hebu simama mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mrefu kuliko mimi, sijui kitambi inakuja saa hii kunishinda. Lakini unaona anavyopenya mitaa haraka haraka na kushuhudia haraka haraka na kufanya kazi haraka haraka. Ananipita kwa mbele. Kwa hiyo Mungu akaona Musa kazi yake imepungua, akamuondoa katika mlima wa Moria, akamuinua Joshua. Naomba ukae. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili hiyo. Akamwambia Joshua, nataka kwenda pamoja na wewe. Nenda katika ule ukuta. Alafu utakapofika na wana wa Israeli, akampa instruction namna ya kufanya ili washinde. Wasiende na nyundo na sururu, waende kugonga ule ukuta. Maadui watawaotea, na ni wanyama, binadamu wanyama wakali kabisa. Lakini akawapa maelekezo. Akamwambia mtakapofika eneo hilo nitawapiga upofu wasiwaone. Hebu mwambie jirani yako, adui yako amepigwa upofu asikuone.
Adui yako amepigwa upofu.
Haleluya.
Amen.
Baada ya hapa akamwambia zunguka kila siku mara moja. Baada ya siku 7, na siku ya 7 mtazunguka mara 7. Na baada ya 7, ile mara ya 7 pigeni kelele na tarumbeta na shangwe. Kwa hiyo tarumbeta na shangwe haikuanza hapa kwa walokole na pembe za kunena kama pembe ya mbuzi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imeanza kwenye mwanzo wa kanisa. Kinanda alikuwa nayo Daudi, kinanda alikuwa nayo Ibrahim, kinanda walikuwa nayo katika wimbo wa Musa, vinanda vya wana wa Sayuni. Wakawaambia, imbeni wimbo maana tumewaweka mateka na tunataka kusikia nyimbo zenu wana wa Sayuni. Wakatundika vinanda vyao juu ya miti, wakakaa chini ya kimvuli wakimwomboleza. Wakaambia, tumewaamuru muimbe. Akasimama kuhani katikati akawaambia, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Maana tuko katika nchi ya utumwa. Kwetu ni kuomboleza, kwetu ni kulia. Ndio maana unakuta kila tunapokusanyika katika ibada kama siku ya leo, sisi ni kuomboleza, maana tuko katika Misri, lakini tunaelekea Kanaani.
Amen.
Haleluya! Mwambie jirani yako, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani.
Amen.
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani.
Hivyo hii ilikuwa desturi yao. Mungu akaona haiwezekani katika Israeli washinde, maana kila wakila vyakula wakishiba wanawaza Misri, wanawaza kurudi nyuma, lakini Mungu akawapa muongozo. Hebu tuanze kusoma kifupi, maana nimemwomba Mungu leo niende taratibu, kwa sababu ninapoenda spidi wengi hawataelewa, ili tujue maana ya kumega mkate ni nini, ili tuingie kwenye meza ya Bwana tumege mkate na kila mmoja wetu atabarikiwa. Mwambie jirani yako, na wewe utabarikiwa. Soma Kutoka mlango wa 16. Nisomee mstari wa 4 kwanza, alafu tutaenda 11 mpaka 16.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 16 mstari wa 14.
Mstari wa 4 kwanza.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia mtumishi wake Musa,
tazama mimi nitamwonyeshea ninyi, nitawaonyeshea ninyi mvua,
nitawanyeshea.
nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate,
Ndio. Hebu sema mvua ya mkate.
mvua ya mkate,
Hebu sema mvua ya mkate.
mvua ya mkate kutoka mbinguni, kutoka mbinguni.
Ehe. Kutoka wapi jamani? Ehe.
Na hawa watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Ndio. Au la. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwanza ni mkate kutoka juu. Mwambie jirani yako utakamilika ukimega mkate kutoka juu.
Utakamilika ukimega mkate kutoka Amen.
Haleluya. Maana hii ni chakula Mungu alichoona kitawafaa kujenga vitamin katika ulimwengu wa miili yao wakati huo. Maana agano la kale lilikuwa linatenda kazi kwa mwili, lakini sasa tunatenda kwa kiroho. Ndio maana unakuta mkate wa kimwili tukimega inafanya nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mkate ili Mungu apate kuwajaribu kwamba walipokuwa hawajala huu mkate wakoje, na sasa baada ya kula huu mkate, je, wataweza kukamilika katika njia ya Mungu kamili? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa twende mstari wa 11 tutembee mpaka 16.
Mstari wa nena, nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli.
Akanena, nimesikia udhaifu, unyonge, manunguniko, kuanguka dhambini, kijana kutokuweza kuvumilia tamaa ya mwili, mwanamke kutokuweza kuvumilia tamaa ya mwili. Nimeona wananungunika, kila akitenda hiyo dhambi anasikia hukumu, analia kwa ndani, kwa nini nimefanya ujinga huu? Mungu anasikia na anajua kabisa uwezi. Mwambie uko mbele ya rada.
Mbele ya rada.
Ameshika kiti vizuri, Maana ulichokitenda sirini anaenda kusema hadharani.
Shika kiti vizuri. Amen.
Aibu!
Amen.
Mwambie jirani yako aibu.
Aibu.
Sasa nikamwambia binti yangu, tunakulipia shule, tumekupeleka vizuri, unapata kila siku, nimekutafutia mfadhili, kila temu akienda shule 40,000 pocket money. Binti aka 40,000 mpe mtoto wa shule. Yeah, kamrembo wenzangu, anachukua lipstick hii, anachukua rangi hii, yuko shule form 2. Amsema shie.
Shie.
Lakini wakati anafanya hayo shuleni, mchungaji huko Ngarenebo kilomita 132 alikuwa pamoja naye, akafanya mara hizi. Nikamwambia mama, si amebisha alipokuja likizo, anamuona akienda na hiyo tabia, kuna mimba pale mbele, twende. Si amebisha, twende. Nikamwambia mama, nimeomba hivi nikamfumanie uso kwa uso, mkono kwa mkono. Hebu sema she. She. Nani nikatoka na mama. Alo, wokovu ni mtamu jamani. Hebu sema Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Baba, tukatoka na mama. Tulipofika mjini nikamwambia ehe, saa imefika. Wakaaga kule shuleni na kijana wa Kasfeta. Maana Kasfeta ni umoja wa vijana waliookoka sekondari. Wanafanya kazi ya Mungu. Yeye ni katibu na kijana ni mwenyekiti. Lakini mahawara, hebu sema mahawara. Mungu anajua kabisa ndani ya mwili wa huyo kijana kuna roho ya hawara. Kwa nilipomwambia tuombe na uache hii roho, akabisha kwa sababu anataka afiche ndani. Kwa tulipofika pale karibu na stendi, nikamwambia mama, si unaona wametokeza wako wawili, we kaa hapa mpaka nitakapokuita. Nikamwambia Yesu, naomba sasa unifunike, wasinione kabisa mpaka nione ni nini wanafanya. Mwambie jirani yako, hatua kwa hatua mpaka gesti. Hebu vuta hiyo picha. Alafu mchungaji yuko kwenye lango la gesti, wewe na kijana mmezama ndani. Kidogo nikaona yule kijana amekimbia, nikasema namfuata huyu mpaka dukani, si anijui, si anioni. Kufika dukani akaagiza kondom. Akasema po, po. Alipofungiwa na gazeti namwangalia tu, alipotoka namfuata. Yeye akafikiri mimi ni mhudumu, kwa hiyo akafungua geti ili la gesti nitangulie kuingia mimi, alafu akanifuata. Kwa hiyo mimi nikaanza kupuliza filimbi. Nikaenda mpaka mlango wa pili. Nikajifanya narudi kuja huku kwa mhudumu asione nani huyu anaingia humu ndani. Nikaenda mpaka kwa mhudumu, nikamwambia na vijana wangu wawili hapa wameingia hapa, mimi ni baba yao, nataka kuingia huku. Akaniambia eh, nikamwambia eh. Baba unataka? Mimi nataka kuingia huko, kwa hiyo kaa kimya. Akataka kunifuata, nikamwambia unanijua mimi ni nani kwenye hii serikali ya Mkapa? Akaogopa, maana sura na jicho jekundu. Saa ya injili ni sura na jicho jekundu kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Mungu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Yesu ametoa maisha yake kwa ajili yetu kufa.
Ndio.
Na Biblia inasema inatupasa hata sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kilichotokea, nikagonga mlango kan kan kan, suruali ilikuwa juu ya kiti, lakini kitendo ilikuwa bado. Nikaenda nikamshika yule kijana, nikamnyanyua hivi, ile namfikisha juu, nataka kumbastisha. Roho ya Mungu akaniambia akipasuka afe ni kesi. Nikamshusha taratibu, jasho likampata. Binti akasema dadi, kaanguka hapo chini, kamlabua kakibao kamoja tu, lakini kadogo. Nyamaza kimya, ili watu wasije wakaona wakasikia ni nini na wafanya humo ndani. Kaambia sasa tokeni tuende kwa mama yenu. Hebu sema ilikuwa tamu. Kwa hiyo nikawapeleka mpaka kwa jaji, nikawaketisha. Hebu sema she.
Yeah.
Alafu jaji ni mama huruma. Hebu sema ni mama huruma.
Mama huruma.
Nimempelekea wachinje akawaokoa. Kwa hiyo akawafuata, sijui kama amewafikisha shuleni kwenda kuwaombea msamaha. Lakini ilikuwa jicho la Mungu ndani ya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuona.
Haya, sema nao.
Sema nao. Musa akaanza kuzungumza na wana wa Israeli.
Ukinena wakati wa jioni,
Nena nao kabisa kwamba wakati wa jioni mtakula nyama.
mtakula nyama,
Maana yake kware iliamriwa ije pale.
Na wakati wa asubuhi mtashiba mkate.
Asubuhi Watashiba mkate.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
Ndipo mtakapojua ya kwamba mimi ndimi Bwana wenu, Mungu wenu.
Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia,
Jioni ilipofika, kware wakatanda,
wakakifunikiza kituo,
wakafunika kwenye lile hema. Kama hapa kanisani unaona kware wanafunika mpaka madhabahuni.
Na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi.
Asubuhi umande unafunika nchi nzima.
Umande juu ya nchi pande zote za kituo. Narudia. Ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa jioni, wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichofiringana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Na wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate wa mbao ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo.
Ulivyo. Hata hapo inatosha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndani ya kware kulikuwa na damu. Kwa hiyo jioni ile wamepewa kware, maana yake nyama ya kware wanakula na nyama ndani yake kuna damu. Hiyo ni ibada ya chakula cha Bwana ambao unakula pamoja na divai. Na asubuhi walipewa mkate, maana yake ile ngano inaitwa mana, maana yake mkate wa kukatwa, maana yake mwili pekee wa Yesu unaoteswa kwa ajili yetu, unaopigwa kwa ajili yetu, au kipande cha chakula kilichopikwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya miili ya wanadamu duniani, kuanzia wana wa Israeli mpaka sisi ambao hatuwezi kushinda ulimwengu, hatuwezi kushinda dhambi, hatuwezi kupigana na maadui zetu, hatuwezi kushinda, hatuwezi kubeba utakatifu. Lakini hicho chakula kinatengeneza ndani yetu nguvu ya ushindi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu sema nguvu ya ushindi.
Nguvu ya ushindi.
Sasa hiyo ilikuwa kwa wakati wa Agano la Kale. Twende Yohana 6:31. Yohana 6 anza mstari wa 31. Kwa wakati huu Yesu ananena nini kwa ajili ya taifa hili la Agano Jipya?
Yohana mlango wa 6
Anza mstari wa 31.
Mstari wa 31. Nitasoma kwa jina la Yesu. Baba zetu waliila mana jangwani,
Mungu aliwapa mana wakala jangwani ili washinde maadui, ili wamtumikie Mungu, ili wamwabudu Mungu,
kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni
kama ilivyoandikwa, aliwapa chakula kitokacho juu ili wale.
ili wale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, Siye Musa aliyewapa chakula kile,
Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, Sio Musa aliyewapikia kile chakula kile kitokacho juu,
chakula cha mbinguni, bali Baba yangu amewapa ninyi chakula cha kweli
lakini Baba sasa anawapa ninyi chakula cha kweli.
kitokacho mbinguni.
Hicho ndicho chakula kishukacho kutoka juu.
Mstari wa 33.
33.
Kwa siku zote utupe chakula hiki.
Mitume wale wakaona chakula cha Mungu, Baba utupe kila siku chakula hiki.
Narudia. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
Chakula anachotoa Mungu ni kile kinachoshuka kutoka juu
na kuupa ulimwengu uzima.
na kuwapa wanadamu uzima.
Mstari wa 34.
Ndio
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
wakaona, wakawa na tamaa, wakatamani hicho chakula wapewe kila siku.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akawaambia, sasa msikie, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
Kila anayekuja kwangu hataona njaa. Manake ukila mkate, ukila mwili wa Yesu, ile njaa ya kutamani kuzini na mwanamke inakufa. Ile tamaa ya kutamani kunywa pombe inakufa. Ile tamaa ya kutamani kuiba kitu cha mtu inakufa. Ile tamaa au hasira inayopanda ukagombana inakufa. Tamaa ya kutamani chochote inakufa. Manake unakuwa na uzima ndani ya mwili wako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe.
Naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Manake ukimwamini tu Yesu, kiu ya kitu chochote, kiu ya sigara, kiu ya bangi, kiu ya pombe, kiu ya wanawake, kiu ya wanaume inaisha. Mwambie jirani yako shie.
Shie.
Kwa hiyo sasa nitakuwa mimi kijana kabisa, nimeokoka, siwezi tena kutenda kitu chochote. Ndio, kwa sababu Yesu ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Haleluya! Na yeyote atakayemwamini, ile kiu ya dunia inakata kabisa.
Amen.
Mwambie jirani yako, kiu ya dunia inakata kabisa.
Kiu ya dunia inakata kabisa.
Ehe, malizia.
Mstari wa 36.
Mstari wa 35 tu.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi,
Kama vile Baba alivyo hai na akanituma mimi. Maanake Yesu anazungumza.
nami ni hai kwa Baba,
Na mimi ni hai kwa Baba.
kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi.
Kadhalika ambaye atamla Yesu au atamega mkate, manake mwili wa Yesu akiingiza ndani ya mwili wake, huyo mtu atakuwa hai ndani ya Yesu.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Hiki ndicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni,
si kama mababa walivyokula
si kama wazazi wetu walivyokula wakafa kule jangwani.
wakafa, bali akilaye chakula hicho
Lakini yeyote akilai hiki chakula, yeye ataishi milele.
ataishi milele.
Ndio
Maneno hayo aliyasema katika sinagogi
aliwaeleza hayo katika lile sinagogi kule Kapernaum.
alipokuwa akifundisha huko Kapernaum.
Haya, twende Mathayo 26:26. Mathayo 26:26.
Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nao walipokuwa wakila,
Wakati walipokuwa mezani wakila,
Yesu aliitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Yesu akachukua mkate, akabariki ule mkate, akaumega, akawapa wanafunzi wake, na akasema maneno haya, twaeni hivi mle, huu ndio mwili wangu.
Mstari wa 27.
Ndio.
Akakitwaa kikombe.
Achana nayo sasa, kwa sababu tuko kwenye mkate tu. Nenda Wakorinto wa kwanza. Wakati walipokuwa wanafanya mitume sasa, baada ya Yesu, mitume walipoagizwa kufanya kama vile tunavyofanya sasa, Paulo akawaandikia Wakorinto kwa mfano wa ubishi wao, zinaa zilizokuwa Korinto, ubishi walikokuwa nao, vita zilizokuwa Korinto, lakini akawaambia huu ushirika tunaoingia kushiriki, manake kikombe tunachobariki pamoja na
Je, si ushirika wa damu ya Kristo?
ni ushirika wa damu,
Mkate ule tumegao si ushirika wa mwili wa Kristo?
ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja.
Mkate ni mmoja na sisi ni wengi, ni mwili mmoja,
Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate,
maana kila mmoja wetu anachukua kipande cha mkate.
cha ule mkate mmoja.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na huu ndio msingi wa Yerusalemu. Ambia jirani
Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 42 hadi wa 45 na 7.
na saba.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Wakawa wanadumu katika haya mafundisho ninayowafundisha, na katika kushiriki,
na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
na wakimega mkate, na wakisali kama tunavyofanya.
Kila mtu akaingiwa na hofu.
Kila mtu akaingiwa na hofu.
Ajabu nyingi na ishara
Ishara na maajabu zikaanza kutendeka kwa mikono ya mitume.
zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja
Wakakusanyika kama tulivyokusanyika humu ndani pamoja,
na kuwa na vitu vyote shirika,
tukaanza kushirikiana vitu vyetu.
wakiuza mali zao.
Wengine wanauza vitu vyao kama ulivyoona. Mtu anatoka huko nyumbani, alikuwa hajapanga bajeti, lakini alipokuta ushirika wa chakula cha Bwana kama hivi, ushirika wa sadaka za Injili, unakuta bado anaingia kwenye mfuko wake. Toka nikaenda pale, nikakuta ameshazinduka kwenye kupagawa kwake, anaweza akaongea na mimi. Kwa hiyo bodaboda tuliochukua kutoka kwangu kwenda kwao ni pesa zenu. Mwambie jirani yako ni sadaka yako.
Ni sadaka yako.
Baada ya kufika kwenye ile familia, yule mtu amezinduka, akaanza kuongea na mimi na nikaanza kumhoji. Na yale mashetani walipotii na kuanza kuongea na mimi, walieleza historia ya maisha yao na vile wanavyoteswa na wengi waliokufa kwa sababu ya hiyo spirit inayowatesa. Nilipowaambia sasa, wakasema na tumekuja kumchukua huyu. Nilipowaambia toka, wakatoka kweli na roho yake. Mtu akanyoka ta. Mwambie jirani yako shie, mbele ya mchungaji. Shika mkono, shika na wewe. Shika moyo, shika na wewe. Shika jicho, shika na wewe. Hebu mwambie jirani yako ehe. Kimya. Ndio nikapapasa mfuko, sina chochote. Nikampigia mzee, nikamtumia message mzee. Nikamwambia angalia kwenye mfuko wa wana wa Mungu. Mtu hapa amenifia. Nifanyeje? Kaka nizezeta, dada amekufa. Tuko wote majirani. Wewe ungefanyaje mtumishi wa Mungu? Kimya paka lisaa. Toka, toka na wewe. Shindwa, shindwa na wewe. Fufuka kimya. Paka lisaa. Imagine saa nzima unaangalia mtu ambaye nimesema tu toka wewe pepo ambao umetumwa kuja kuchukua roho ya mtu huyu kama anavyowachukua wengine kwenye familia. Kweli akatoka na roho yake. Alo, jasho lilikuwa jembamba kwenye mwili wangu. Lakini maombi yako unaoombaga pamoja nami very powerful. Mwambie jirani yako very powerful.
Very powerful.
Ina nguvu kuliko kitu kingine chochote.
Amen.
Baada ya lisaa ndio nikaenda magotini, nikamwambia Mungu, hivi kweli alikuwa asife aje afe mbele yangu? Roho wa Mungu akaniambia sasa, ili uwe na imani hata wewe, lazima umchukue mtu huyu peleke kwa daktari akapimwe kama amekufa kweli, ili nithibitishe na daktari athibitishe amekufa. Haleluya!
Amen.
Kwa ikabidi tukakodisha bajaji 15,000 mpaka hospitalini. Daktari amepima, amepima, ananiangalia macho. Huyu mtu amekufa muda gani? Maana amepaka. Nikamwambia lakini kama lisaa na nusu sasa au masaa mawili, kitu kama hicho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Daktari akasema, akaenda zake kuchukua kipimo cha mwisho. Akaja akamaliza vipimo vyake kabla hajaandika chochote kwamba huyu peleka mochwari. Nikamwambia sikia, mtu huyu alikuwa na mashetani, majirani wameniita, mimi ni mtumishi wa Mungu, nataka kuomba ombi la mwisho. Haleluya!
Amen.
Na watu wamekusanyika na ndugu na majirani, mtu amekufa kimya, na daktari amethibitisha. Mwambie jirani yako shie, ombi la mwisho ungeombaje wewe? Ungeanza kusema Baba, kwa jina la Yesu mapenzi yako yatimizwe. Nikakumbuka tunavyoombaga hapa kanisani. Kamata roho ya mauti, kamata. Piga roho ya mauti, piga. Fukia kaburi la mtu, fukia. Nikaanza hayo maombi bila kuogopa sura ya mtu. Nisaidie kusema amen. Nikasema kaburi la mtu huyu unafunika. Naita roho yake popote ulipo. Uthibitisho wa daktari na icancel katika jina la Yesu.
Baada ya dakika kadhaa nikaona shuka imepigwa teke. Nikamwambia daktari njoo. Nikachangamka. Daktari njoo, nikachangamka kule kwenye room. Haleluya.
Amen.
Daktari akaja haraka haraka na vitu vya kutundikwa maji sijui nini. Nikamwambia hamtaniona. Gharama gani maji yako na vitu vingine, nikaweka hela hapo. Nikakimbia chumbani kwangu kwenda kumshukuru Mungu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo sadaka yako ni wokovu wa ulimwengu, ni Yesu ndani yako, ni miujiza itendayo, ni nguvu ya ukombozi, ni mkono wa Mungu wa kuokoa ulimwengu.
Amen. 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 Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mungu wa majeshi alipotoka tu pale hospitalini, ni mtu wa Bagamoyo, nikamwandikia kikaratasi, nikamwambia tafuta kanisa la waliookoka, abudu kule, alafu siku moja uje ushuhudie kanisani kwetu na sisi tumtukuze Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi.
Amen.
Sasa tusingekuwa na huu ufunuo wa kutoa sadaka ya Injili, mtu kama yule angeguswa wapi? Angekutana na Mungu wapi? Inua mkono wako juu, mwambie Yesu nakutumikia, Yesu nakupenda.
Yesu nakutumikia Yesu. Na hofu
Jamani, na hofu, matendo makuu ya Mungu yanatisha, yanatikisa mioyo. Hata wafalme magoti yanagongana kwa sababu ya mkono wa Mungu mwenye nguvu.
na
Nisaidie kusema amen.
ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Ajabu na ishara zikafanywa na mitume,
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja
na watu walioamini wakakusanyika kama hivi
na kuwa na vitu vyote shirika,
na kushirikiana pamoja, kuchangiana pamoja, kupigiana pamoja, kutiana moyo.
wakiuza mali zao
Wengine wanauza maisha yao, wanauza mali zao, wanaharibu mitaji yao, wanaharibu bajeti zao,
na vitu vyao walivyokuwa navyo,
vitu walivyokuwa navyo, pesa za watu wa Mungu, vitu vya watu wa Mungu,
na kuwagawia watu wote
na kuwagawia watu wenye mahitaji
kama kila mtu alivyokuwa na haja.
kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu,
Wakakusanyika kama hivi ndani ya hekalu kila wakati,
wakimega mkate nyumba kwa nyumba.
wakamega mkate hata nyumba kwa nyumba. Walikuwa wakikusanyika tu, wakianza kuabudu tu, wakianza kumuita Yesu tu, wanakumbuka matendo ya Baba. Leteni mkate, wanabariki, wanaanza kumegeana, wanaanza kula pamoja, wanamshukuru Mungu. Ishara na maajabu unaanza kutokea. Kwa siku chache utakufa. Ukimega mkate, ukimla Yesu, kifo kinakufa, wewe unaishi.
Amen.
Nisaidie kwa sauti kusema amen.
Amen.
Hata kama kwa wazazi wako kulikuwa kumepangwa aina fulani ya ugonjwa ndio wachukue watu wenu, ule ugonjwa ukifika kwako una stop. Mwambie jirani yako una stop.
Una stop.
Hata kama kwenye DNA imeandikwa ni ugonjwa wa ukoma, ukila tu mkate, ishara ya Yesu ndani yako, magonjwa yote yanatulia, maajabu yanatokea, miujiza inatokea. Hata kama biashara yako inazimia zimia, unapotoka madhabahuni unaona biashara inafyetuka.
Amen.
Wewe ulikuwa unabeba biashara, unashangaa biashara inaanza kukubeba wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ulikuwa katika hali ya umaskini, lakini historia inabadilika ghafla. Unakuwa mtu wa kipato, mtu wa mafanikio, mtu wa baraka, mtu wa Mungu. Kuvaa si shida, kula si shida, na unaanza kutembea kifua mbele. Maana yake kitu kinajaa ndani, shati linajaa, linaanza kuwa mbele.
Ndio. Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako, shati inakaza
Shati inakaza na tumbo linakuwa mbele.
na tumbo linakuwa mbele. Unakuwa umefanikiwa. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Manake Yesu anaanza kutenda ndani yako, miujiza inaanza kutendeka kwako, maajabu yanaanza kutendeka kwako, mambo makubwa yanaanza kutendeka kwako, na ishara watu wanashangaa watakapokuona ukitembea na mikono iliyojaa miujiza ndani yako.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen. Na kushiriki.
Tembea kwa mkate huu katika jina la Yesu. Ule muujiza uliokuwa unatendeka kwa mitume yaanze kutendeka kwa mitume hawa. Endeleza upako wa nguvu zako katikati ya watu wako. Nami nanena katika mkate huu, ili ile neema iliyoko ndani ya Kristo Yesu iende na mkate huu, ili kila mwili atakaopokea, wa mtu mzima na wa mtoto mdogo, roho wa uzima kahuike ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Mkate huu ni mkate mmoja na watu hawa wako wengi. Kila mmoja wao atakapoumega awe na uzima wa milele. Mkate, sikia sauti hii, tembea kama mwili wa Yesu ndani ya watu hawa, tenda miujiza katikati yao, haribu mauti katikati yao, Haribu uchawi katikati yao, haribu ulozi katikati yao, haribu magonjwa katikati yao, haribu dhambi katikati yao. Watie nguvu watu hawa washinde ulimwengu katika jina la Yesu. Nawe roho wa uzima katikati ya watu hawa, ili Yesu utakapokuja uone muujiza ndani ya watu hawa, ukawatwae kwa ajili ya uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya baraka mao na maagizo yanayoenda katika neno lako, kwamba kila tumegao wote wanakuwa na uzima wa milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Naomba praise msimame sasa pale. Mimi ni mtumishi wako, nakuja mbele za uso wako. Mimi ni mdhaifu, wewe umesema kwa neno lako, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Siku hii ya leo ni siku ya maisha yangu, ni siku ya roho yangu, ni siku ya ushindi wangu. Umesema kwa neno lako, kila mmegae mkate huu ana uzima wa milele.
Umesema kwa neno lako, kila mmegae mkate huu Ana uzima wa milele.
Na mimi leo, kila nikimega mkate huu na uzima wa milele ndani yangu, katika jina la Yesu.
Na mimi leo, kila nikimega mkate huu na uzima wa milele ndani yangu, Katika jina la Yesu.
Yesu, ninajua nimetolewa kama mkate, nami nimekubali kushiriki katika jina la Yesu.
Yesu, ninajua nimetolewa kama mkate, nami nimekubali kushiriki Katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie katika kushiriki kwangu, nishinde ulimwengu, nishinde maadui zangu, kama ulivyoshinda kifo na mauti, Na mimi leo nipate kushinda kifo na mauti, katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie katika kushiriki kwangu, nishinde ulimwengu, nishinde maadui zangu, kama ulivyoshinda kifo na mauti. Na mimi leo nipate kushinda kifo na mauti, Katika jina la Yesu.
Uwe pamoja nami katika ushirika huu, kukaa pamoja, kuishi pamoja, tuombeane, tutiane moyo, tusaidiane katika ushirika huu, tushinde ulimwengu, Katika ushirika huu, tushinde maadui zetu, Katika ushirika huu, tushinde kifo, Hata tujapokufa, lakini tutakuwa tunaishi sawa sawa na neno la Mungu, katika jina la Yesu.
Uwe pamoja nami katika ushirika huu, tukae pamoja, kuishi pamoja, tuombeane, tutiane moyo, tutasaidiana Katika ushirika huu, tushinde ulimwengu. Katika ushirika huu, tushinde maadui zetu. Katika ushirika huu, tushinde kifo. Hata tujapokufa, lakini tutakuwa tunaishi sawa sawa na neno la Mungu, Katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenisikia, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenisikia, Katika jina la Yesu.
Basi praise, karibu tuabudu wakati
Waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa kwanza, mstari wa 9, kuanzia mstari wa 8 inasema ya kwamba tukisema ya kwamba hatujatenda dhambi,
Mlango wa kwanza, mstari wa 9, kuanzia mstari wa 8, inasema ya kwamba tukisema ya kwamba hatujatenda dhambi, twasema uongo na kufanya yeye kuwa muongo.
twasema uongo na kufanya yeye kuwa muongo. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Yeye ni mwaminifu
Niondolee udhalimu, udhalimu wa maneno yangu, udhalimu wa matendo yangu, udhalimu wa mawazo yangu, udhalimu wa macho yangu, udhalimu wa maisha yangu. Nisafishe, niwe mwema na mwaminifu, nikutumikie siku zote za maisha yangu. Ee mwili wa Yesu, ambatana nami,
Ee mwili wa Yesu,
Ambatana nami, ingia ndani yangu, kama ilivyoandikwa, kila umegae atakuwa na uzima.
ingia ndani yangu, kama ilivyoandikwa, kila umegae atakuwa na uzima, Nami naenda kumega ili niwe na uzima, uzima wa milele katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika ulimwengu ujao, Katika jina la Baba, na jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nami naenda kumega ili niwe na uzima, uzima wa milele katika ulimwengu huu na uzima wa milele ulimwengu ujao. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Basi kila mmoja amen. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee adui yangu uliyesimama mbele yangu nyakati zote ili kunitaabisha, ili kunisumbua, ninakuondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee adui yangu uliyesimama mbele yangu nyakati zote kunisumbua, ninakuondoa
Roho za magonjwa, roho za maumivu, roho za mateso, ninakuamuru achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo waharibifu, pepo waharibifu, pepo waharibifu, kwa jina.
Pepo waharibifu.
La Yesu ninawaamuru, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu kwa jina la Yesu. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema kwa jina la Yesu. Endelea kuwatamkia maadui zako, watamkie maadui zako, watamkie maadui zako, watumie miale ya moto, watumie miale ya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho zozote ndani ya wana wa Mungu, roho za magonjwa, roho za maumivu, roho za mateso, kwa jina juu ya nafsi yangu, kwa jina la Yesu.
Juu ya mwili wangu,
Kama nimetenda dhambi katika maisha yangu, nimekwisha yasahau, amekwisha futwa katika maisha yangu, na mimi leo ninakiri mbele za Mungu wangu, Yesu nisafishe, Yesu nitakase, Yesu nioshe, Yesu nipe kibali kwenye hii madhabahu na mbele zako Mungu, kwa jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Leo nabarikiwa, leo nainuliwa, leo nashinda, leo napona magonjwa yote, maumivu yote, mateso yote, laana yote, mizimu yote, mashetani yote yanayeyuka, yanatoweka kwa jina la Yesu. Na kila adui wa maisha yangu leo anapigwa kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila huzuni, kila kilio, kila maumivu, kila mateso, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Naondoa magonjwa, naondoa maumivu, naondoa mateso, naondoa laana, naondoa mizimu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. naondoa mateso, naondoa naondoa
Achia maisha yangu, achia roho yangu, achia
Roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya laana, roho shika, roho papakonya, roho papasaka, roho papasaka, roho shika, kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Achia, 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 nakuamuru achia, nakuamuru achia, kwa jina la Yesu, nakuamuru achia, kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakuamuru achia, vifungo vya giza, vifungo vya mauti, vifungo vya mateso, vifungo vya taabu, vifungo vya kilio, achia, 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 nakupiga kwa moto, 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 nakulipua kwa moto, nakulipua kwa moto, nakulipua kwa moto, nakulipua kwa moto, achia, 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 lipuka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba achia, Baba achia, Baba achia, funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakuamuru achia, nakuamuru achia, nakuamuru achia. Roho wa mauti, roho wa mauti, roho wa kuzimu, roho wa kuzimu, nakuamuru achia, nakuamuru achia, wakaachia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, vifungo vya giza, vifungo vya mauti, vifungo vya laana. Nalipuke kuanzia sasa, mapepo na majini, kila nguvu za giza, uharibifu wa kuzimu, uharibifu wa mauti, vifungo vya laana, vivunjike kwa jina la Yesu, vivunjike kwa jina la Yesu, vivunjike kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila uharibifu uyeyuke kuanzia sasa, kila uharibifu uyeyuke kuanzia sasa, kila uharibifu uyeyuke kuanzia sasa, katika jina la Yesu, vifungo vya giza viyeyuke kuanzia sasa.
Piga kwa moto. Piga kwa moto.
Mafundo saba ya kichaa katika jina la Yesu yalipoke moto, yalipoke moto, yalipoke moto, yalipoke moto. Majini na mapepo yayeyuke kuanzia sasa, yayeyuke kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, naachilia roho, naachilia roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka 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 kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, mauti sikia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo mharibifu, pepo mharibifu. Laze mlaze hapa madhabahuni. Mlaze madhabahuni. Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga. Tarayabasakatalabo. Lazima wafunguke, lazima wapigwe, lazima wapigwe. Endelea kupiga, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Endelea kuwapiga maadui zako. Lazima wakuachie, lazima wakuachie, lazima wakuachie, lazima wakuachie. Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga. Usimwangalie jirani yako. Endelea kushughulika na maadui zako. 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 Endelea kuwapiga maadui zako. Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Waambie waachie, waachie njia zako, waachie biashara yako, waachie kazi yako, waachie mipango yako, waachie elimu yako. Mwambie achie, mwambie achia elimu yangu, achia elimu yangu, achia kazi yangu. Shikaneni mikono, shikaneni mikono. Haya ni maombi rasmi kwa ajili ya familia zetu. Wiki nzima tulikuwa kwenye maombi kwa ajili ya familia zetu. Na leo tunasimama mbele za Mungu baada ya ushirika wa mkate wa Bwana. Tunasimama kama familia, kila mmoja mbele za Mungu. Kama haujawa na mtu wa pili, mkaribie jirani yako, ni familia yako. Maana familia ni mali yako, watoto wako, mke wako, wewe mwenyewe ni mali yako, gari lako, nyumba yako, hata jirani yako na mshirika mwenzako. Mkaribie mshirika mwenzako, shika mkono wake na useme maneno haya mbele za Mungu wangu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, tumeshiriki ushirika wa mwili wa Yesu unaotuunganisha kwa jina la Yesu.
Tumeshiriki ushirika wa mwili wa Yesu unaotuunganisha.
Kama umenikosea, ninakusamehe, na kama nimekukosea, naomba unisamehe. Naomba tuwe pamoja, naomba tuishi pamoja, naomba tushiriki pamoja, naomba tule pamoja, naomba tunywe pamoja, naomba tusali pamoja, naomba tusiachane, naomba tusigombane, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 35, nayo inasema ya kwamba bali mkiwa njiani msije mkagombana. Na kila pepo anayetafuta kutugawa leo tunampiga kwa jina la Yesu.
Leo tunampiga kwa jina la Yesu.
Pepo mafarakano, pepo wa ugomvi, pepo wa kutokuelewana, kwa jina la Yesu. Roho za chuki, chuki ya familia, chuki ya ndugu, pepo mharibifu, pepo mharibifu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo mharibifu kwenye familia, mwamuru aondoke, mwambie aondoke kwenye familia yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa jirani zako. Ondoa hilo pepo, pepo la mafarakano ya Laisa, katikati ya familia ya Laisa, na kuondoa kwa jina la Yesu.
Roho ya mafarakano, mafarakano ya mume na mke, mafarakano ya watoto, mafarakano ya majirani, na kuondoa katikati ya hizi familia kwa jina la Yesu, katikati ya nyumba ya Mungu. Ondoka adui, ondoka ibilisi, achia wana Mungu, achia maisha yao, achia mioyo yao, achia roho zao, achia maisha yao, achia mioyo yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Sema najifunika upendo wa Mungu, kava la neema, vazi la upendo katika jina la Yesu, katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
Najifunika upendo kava la neema, vazi la upendo.
Kanisa lote tuseme amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Geukie jirani yako, mwambie wewe ni rafiki yangu kwa jina la Yesu. Mwambie wewe ni mpenzi wangu kwa jina la Yesu. Mwambie nakupenda kwa jina la Yesu.